Tuko ndani ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na tukaona ni vema tuje tusherekee na wazee. Wazee tunaowaona hapa na sisi tuna feel, yani tunajisikia kama tumewaona wazazi wetu. Tumekuja pia na wataalamu madaktari kwa ajili ya kupima afya zao, na kama mtu akigundulika na tatizo ambalo tutakuwa na uwezo nalo kumsaidia, pia tutamsaidia kwa sababu tuna hospitali yetu ya polisi, tutakuwa tayari pia kumsaidia. Katika kipindi hiki cha siku 16 za kupinga ukatili, tumeendelea kufanya mambo mengi. Tumetoa elimu mashuleni, tumetoa elimu mahospitalini, tumewaangalia waathirika wa namna yoyote ya ukatili na tumewasaidia kwa mawazo, lakini wale ambao inatakiwa kuchukua hatua za kisheria tayari tumeshachukua hatua za kisheria, majalada yameshafunguliwa na uchunguzi unaendelea, na wengine tayari wameshapelekwa mahakamani.
Pia nashukuru sana mtandao wa Jeshi la Polisi kwa upande wa wanawake katika mkoa wa Arusha kuwaleta madaktari na wauguzi kuja kuwahudumia wazee siku ya leo. Wazee wamepata matibabu mbalimbali, na baada ya hapa wazee wenye shida mbalimbali watajulikana na kuendelea kupatiwa huduma katika zahanati ya polisi katika mkoa wa Arusha.
Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa kwa kuwagusa jeshi letu la polisi, hasa wakina mama, kwa kuja kututembelea sisi. Ni mara ya kwanza kuona wamama wameguswa wakitujali sisi wazee. Tunaomba taasisi zingine na wageni wengine mbalimbali, Mungu awaguse waweze kuwatembelea wazee, si kituo hichi tu, bali na vituo vingine vyote viliko hapa Arusha na hasa na Tanzania yetu nzima.
Mimi kwa niaba ya serikali kata ya Elerai kupitia Afande Mary Kipesha, kwa niaba ya askari Tanzania na kwa mkoa wa Arusha, nimefarijika sana kwa sababu hawa wazee ni sehemu ya baraka pia kwetu sisi pale tutakapokuwa tunawatunza na kuwajali, na ndivyo hivyo hivyo nao watakuwa wanatubariki na kutuombea, na maisha yetu yatasonga kwenda mbele na taifa letu litatulia.